Mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa katika moja ya interview kubwa kabisa. Mbele yako unayemuona hapo ni Ricardo Momo, na hii ni tumemfuata hapa Wasafi FM
TV.
na TV pia kwa tunafanya Wasafi Media niseme tuko vyote kwa pamoja.
Wasema Wasafi Media tuko pamoja. Ingiza vyote kwa pamoja Wasafi Media na kumemaliza.
Mambo yakoje lakini shwari?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo mazuri kabisa. Alhamdulillah.
Sawa, katika swala letu la michezo huku umeona Yanga Afrika amemaliza, ameweza kufanya kila ametetea kila ambacho alikuwa nacho, kwa maana ubingwa wa ligi, Azam Sports Federation Cup kule amechukua, lakini pia alianza na ngao ya jamii. Msimu unaenda kuanza huu, pilika pilika huko, tetesi za usajili kama hivyo zinavyoendelea. Kuna waliopewa thank you, walioachwa, lakini pia kuna wanaoingia. Yanga waliachana na jambo kubwa ambalo ni kocha, simanzi kubwa Jangwani. Simba Sports Jonas Mkude. Namna ambavyo umetazama hizi timu kubwa mbili hizi, nani anaweza akaathirika au akatereka angalau kidogo kwa msimu huo mpya unaoenda kwanza?
Kwenye football jambo la kwanza kabisa, kwanza ukishakuwa ulikuwa na msimu bora na ukapata timu bora, cha kwanza ni kuwabakisha wale wachezaji wako muhimu. Hii ndio jambo la kwanza kabisa. Mimi sishtushi sana na kuondoka kwa mwalimu kwa sababu mpira wa Kitanzania nishaona mifano mingi tu kwamba makocha wakai hawadumu na bado timu zinafanya vizuri. Mpira wa Kitanzania likipwaya, yani ukipwaya uongozi ukiwa hakusimama vizuri, basi kuna hatihati ya hata uwe na timu, hata uwe na Cristiano Ronaldo, uwe na Messi, basi kuna asilimia kubwa sana ya kufanya vibaya. Lakini kama uongozi umesimama vizuri, basi hata mwalimu aje, sio niseme nani, sio mwalimu hata hajafundisha nani, timu inakuwa imara tu. Lakini kwa sababu mara nyingi sisi hivi vilabu vyetu huwa vikishindwa kusimama ndani, namaanisha kwenye management huko ndani, kishindwa kusimama tu basi kila kitu hakiendi vizuri. Lakini ndani pakisimama vizuri kwa imara, basi timu inakuwa iko imara zaidi. Kwa hiyo kwa Yanga bado sijawatoa, yani bado sioni cha kupoteza kwao, licha ya kumpoteza Nabi, alikuwa ni mwalimu mzuri na kafanya kazi nzuri, lakini sababu bado pia nyota wao wale muhimu bado wanao na wengine wanapigania kuwabakisha. Kwa hiyo inakuwa ni kazi rahisi mwalimu mwingine kuja na kuendeleza pale ambapo alipoishia.
Nimekuuliza kwa pamoja Simba Yanga. Simba imekosa kila kitu kwa msimu uliopita. Unafikiri kwamba Simba ilikosea wapi na inatakiwa ifanye nini kwa msimu huu?
Simba walipokosea walishindwa kuendeleza yale makali yao waliokuwa nao kipindi cha miaka miwili nyuma. Na sehemu kubwa ambayo walikuwa wanafeli wao ni sehemu ya signing kwenye usajili. Walifanya sajili nyingi sana za ambazo zimeingia katika asilimia 100, unakuta asilimia 80 sajili zinafeli. Mfano kama msimu uliopita mpaka sasa hivi wale wapya wote ambao waliingiza kuna asilimia kubwa ambao wameshawaacha. Kuna Sawadogo, kuna ule nani ule mzungu, kuna nani mwingine, kuna Okwa, achana na Mkude, Okwa, kuna huyu nani huyu mwingine, ukiachana na Okwa kuna huyu Okra,
Au unazungumzia wageni. Agustino Okla.
si chini ya 6 ama 7 ambao msimu wa mwaka jana ambao wamewaingiza wameshindwa kuadapt vizuri, msimu huu wameachana nao. Kwa hiyo hii inakuwa ni tatizo kubwa sana katika kimaendeleo ya soka. Inatakiwa kwa asilimia 100 ukifanya signing zako, basi labda asilimia 10 tu ndio ishi tena, asishindwe kuperform labda kutokana na injury, sio kutoka kuonyesha uwezo kiwanjani. Kwa hiyo nafikiri kwa msimu huu ni kutuliza akili yao tu, na kama hivyo wanavyofanya maki hii wanasambaratisha kikosi, sio kupunguza.
Yeah.
Kuna kupunguza na kusambaratisha, hiyo wanasambaratisha. Mpaka sasa hivi ukiangalia kina ushaondoka kwa kimataifa asilimia kubwa wengi sana, wakina Akpan wale, Okwa, Okra, Sawadogo, Mzungu, Dejan, japokuwa ameingia mtu mwingine, kashaondoka Mkude, kashaondoka nani huyu bwa mdogo huyu namba 3, unaona bwana, kashaondoka nani Nyoni. Kwa hiyo ni kikosi kizima, alafu wao nilikuwa Gadiel Michael, japokuwa labda Beno Kakolanya, Gadiel at least alikuwa hapati sana nafasi, lakini wote wale asilimia kubwa ambao waliacha Nyoni nikizungumzia alikuwa ni muhimili mzuri katika kikosi.
Namba 8 ulikuwa unamzungumzia Gadiel Michael Mbaga. Beno Kakolanya golikipa.
Mkude, Beno alikuwa na msaada pia kwenye kikosi. Kwa hiyo unakuta sasa hapo ni sehemu ya kutuliza akili, sio kukurupuka. Maana usiyatamani maisha ya mtu, unatakiwa ujenge maisha yako wewe. Usijenge timu kwa kuangalia mwenzio nini anafanya.
Watakiwa utulize akili yako, uangalie ulikuwa unakosea wapi misimu miwili nyuma, kwa nini umekosa mataji yote. Uangalie ulipokosea ili uweze kujisawazisha na ufanye usajili uliokuwa mzuri. La sivyo unaweza ukarudia zaidi ya yale ambayo ulifanya msimu uliopita. Kwa hiyo hapo ni na kushauri tu. Nafikiri tayari umesajili kila kitu. Kilichobaki ni kuwatangaza tu.
Kuwatambulisha.
Kwa hiyo usajili wao naamini haukuwa wa miamko. Walituliza akili, na moja ya kutuliza akili ni kuangalia wapi ulikosea misimu iliyopita. Ukisema ukijiona ulikuwa uko sahihi, basi utaenda njia ile ile. Simba walikosea, na ndio maana waliruhusu wapinzani wao kuwafikia na kuwapita zaidi, kwa sababu walikosea katika sajili zao. Wenzao waliangalia, walijifunza kupitia wao kwamba walijifunza kwamba miaka 4 nyuma Simba alikuwa na quality player. Nao wakafanya wenzao, wapinzani wenzao wakafanya hivyo. Alafu waliangalia miaka miwili nyuma Simba alikuwa anasajili vipi, wenzao wakaacha ule mtindo wao wakafanya mtindo wao ulikuwa bora na mzuri zaidi.
Ndio.
Nafikiri tumeona kwa Yanga msimu ulioisha, timu yao iliyochukua ubingwa mwaka msimu uliopita ule, achana na msimu huu, waliongeza wachezaji watano tu, na katika tano hao walifeli wawili, alifeli ule Bigirimana na alifeli na ule nani, ule striker ule Kambole.
Kambole.
Wote walifeli hawa. Kambole injuries zilisumbua Bigirimana, alishindwa kuonesha kile ambacho watu walichotegemea, lakini katika dirisha dogo wakakava nafasi ya Bigirimana, kachukua Musonda. Nafikiri umeona ile nguvu ya Musonda. Wakakava nafasi ya Kambole, nafikiri alichukua nani? Alichukua Kisinda. Lakini umeona at least kidogo ilivyo jinsi ilivyokuwa. Si Kisinda yule, lakini at least aliweza kupush mpaka timu kupata kutetea makombe yake ya ndani mawili na kufika mbali kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo wamejifunza kupitia hawa wenzao Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba nao wanatakiwa waangalie walikuwa wanakosea wapi, nini wafanye. Kwenye quality sina shaka nao. Simba ndio klabu ambayo naweza nikasema toka zamani ukiweka baina ya Simba na Yanga kwenye kusajili quality player, Simba wanaweza sana. Sio hapa kati kuna wazimu gani ambao umewakuta, lakini Simba ndio ambao kuanzia ndani mpaka nje, yani wanaweza kupoint mchezaji wa maana na akajapa na akaonesha. Mifano ipo na tumeona toka enzi hizo watuletea watu wa maana hapa, lakini sijui kuna muda fulani najua labda naweza nikasema mara nyingi imekuwa sehemu yenye kwenye riski, watu nao wanataka kupatia riski zao, lakini naamini hilo alichotokea kwa msimu huu, wamejifunza, wamekaa misimu miwili bila mataji, malengo yao kwenye Champions League yanaishia robo finali, huu msimu wa 5 sio wa 6. Kwa hiyo wamejifunza kutokana na makosa, naamini wametuliza akili kipindi hichi na wamefanya usajili ambao utakuwa mzuri, naamini. Lakini mwisho wa siku yote ya usajili mzuri sio ule ambao kwenye picha wala kwenye video. Usajili mzuri tutaona pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwamba nani kafanya usajili bora, nani kachekesha.
Na hapo hapo Simba, unafikiri ni mchezaji gani ambaye aliwahi kuondoka akafanya kikosi cha Simba kilishake kwa upande wako Ricardo?
Simba wali feli sehemu moja tu, 2000, miaka miwili nyuma namaanisha, kabla Yanga hajaanza kuwa bingwa, walikuwa na kikosi chao bora zaidi. Walichofeli wao, walikubali kuruhusu project yao kuvunjika kabla hawajakamilisha.
Huh?
Yaani kuruhusu kuondoka kwa Miquissone pamoja na Chama.
Okay.
Sio fahamu vizuri?
Nakusikiza vizuri hapa.
Kwa sababu walikuwa ni muhimili wazuri sana kwenye kikosi. Waliruhusu waondoke kwa wakati ule, wakati bado walikuwa wanahitaji project yao ikamilike. Na project ipi? Wakati Mo anahitaji Simba, moja ahadi yake kubwa alisema ni Simba ndani ya miaka 5 kuchukua Champions League. Sio unafahamu vizuri?
Nakupata vizuri.
Miaka hiyo 5 kuchukua Champions League.
Ndio.
Hiyo kwa 2017 Mo anatangaza hivyo. Ina maana ukiangalia mpaka wakati msimu anaondoka Miquissone haikutimia miaka 10 na miaka 5. Kwa hiyo walikubali kuharibu project ikiwa bado haikutumia project. Ila wao waliona kwa kuwa walifanikiwa ndani kwa kameni project yao imekamilika. Ilikuwa haijakamilika project yao kwa malengo waliojiwekea.
Ndio.
Kwa hiyo wangeweza kuwazuia Miquissone na Chama kwa kipindi kile kwa gharama yote, naamini mpaka sasa hivi kuna athari kubwa wangeweka katika mashindano ya Afrika. Ni hapo kwa sababu iliwafanya sasa kuondoka kwa Chama na Miquissone, iliwafanya waingize matoleo mengi ili kufidia ile nafasi. Hakutuliza akili. Shafa mzuri eh? Kama ile pesa ambayo walipata ikabidi sasa wakamchukua Banda, wakamchukua Susako, walichukua watu kama 11, Sudan Konyoni, wengi. Mwisho wa siku haikuwa vile ambavyo kama wale walivyokuwepo.
Kwa hiyo naamini wangewazuia wale kipindi kile. Yani Chama, Miquissone hamuondoki kwa mshahara aina wote mpaka leo hii wangekuwa na nguvu zaidi, kwa sababu ingekuwa isingewafanya wakachukua sehemu, wakachukua walio wengi, ingewafanya waongeze pale ambapo kuna mapungufu. Kwa hiyo ilibidi sasa waanze upya kutokana na wale ambao waliondoka, ubora wao walikuwa nao.
Sawa, wanasemwa sana, wanasemwa kwamba wameenda Kameruni kuchukua beki katikati, lakini wadau, washauri, wachambuzi baadhi yao wamekuwa wakipiga kelele sana Simba kwamba ina mapungufu sehemu ya ushambuliaji namba 9. Mbona Simba inaonekana kama kupitia uongozi wao hii nafasi ni kama hawainani sana, wao wanaenda kwenye maeneo mengine. Unafikiri ni nini?
Sipo Baleke pale ameonyesha kwamba sasa kuna wakati atakuwa kwa Yanga alikuwa na mastrika ngapi? Sio kwa neema ile peke yake. Unajua mdengeza, sababu hauwezi kuwa nafasi moja ukawa na quality, yani huwezi kuwa na nafasi moja ukawa na mfano, nikupa mfano tu. Nafasi moja Lewandowski, Luis Suarez. Hii ni ngumu. Na ndio maana hata wakati Baka anamchukua wakati Auba yuko Barcelona, huyu Lewandowski tu walimruhusu kuondoka. Lazima uwe na striker mmoja tishio na backup mmoja hapo. Shaba mzuri. Kwa hiyo kwa Simba kusema kwa striker sasa hivi ile huduma ya striker amepata Baleke na ameonyesha kwamba anaweza kuwapa kitu. Ukiacha Baleke kuna Firi yupo, nafikiri hakupoa thank you. Shaba mzuri. Yupo Firi. Ukiacha Firi pia yupo huyu bwa mdogo anaitwa nani wa nyumbani hapa, nani huyu bwana huyu?
Ambaye ametoka kuna timu alitokea Zanzibar.
Alitoka Singida bwana.
Ametoka Singida.
Singida alimsajili afu lakini baada hapo Habibu Kiombwe. Yupo Captain Boko bado hajapewa thank you. Kwa unataka nini sasa? Na ukiangalia katika moja ya madhaifu ya msimu uliopita Simba. Unajua Simba msimu uliopita ndio timu pekee nasema ya Tanzania ambayo ilifunga magoli 100 na Yanga kafunga magoli 103 Yanga. Lakini Simba kafunga magoli 100 na kitu huko.
Kwa maana yake safu.
Kwa hiyo na striking force yake naona kwamba iko imara zaidi. Ila tatizo lao kubwa ilikuwa ni nyuma. Kwanza goalkeeper.
Ndio.
Shaba mzuri. Akiumia Manula, distance ya Manula na nyingine iko mbali zaidi.
Ndio.
At least wakati iko Beno ilikuwa si mbali sana. Lakini wakati Beno kwa muamini kipindi kile, sababu alisaini Singida mapema. Kwa hivyo sikia taarifa akahofia kidogo kama Beno na Singida na Yanga kama good friend ile. Kwa kona hapa hizo zikapigiwa simu moja tuna na ajili yako wapi bwana? Tunaitaka hiyo. Kwa akamweka pembeni akampanga ule Salim. Ukiangalia Salim unakuta distance ya Salim na Manula ni kubwa mbingu na ardhi. Katika kitu ambacho wenzetu sana wa magharibi wa Arabu, distance ya makipa wao kuanzia namba 1 mpaka namba 3 sio kubwa. Yaani kuna mechi ilikuwa Al Ahly na Wydad finali ile. Alidaka goalkeeper namba 2. Uko uoni ile pengo la goalkeeper namba 1. Shafa mzuri kutokana na wenzetu. Kwa hiyo goalkeeper cha kwanza. Cha pili ilikuwa tumeona madhaifu makubwa kwa wanafanya Onyango kipindi kile. Makosa mengi, lakini mwisho wa siku wanashindwa kumbadilisha kwa sababu hakuna mbadala kwa wakati ule. Kwa hiyo kama amechukua defender, okay. Kama amechukua goalkeeper, okay. Shamba mzuri.
Ndio.
Hizo ndio sehemu ambazo Simba zilikuwa zinalalamikiwa sana kipindi cha toka maka sio leo, toka Simba ile ya kina Chama kina Miquissone. Sehemu kubwa ambayo ilikuwa inalalamikiwa na mashabiki na hata wachambuzi ni hayo maeneo ambayo unayoona yeye.
Sawa sawa.
Japokuwa kipindi kidogo at least Manula alikuwa yupo, alikuwa na cover nafasi kwa muda mrefu. Ile ifika pindi toka Manula apata injury sasa, tuliona kwamba kumbe kuna mapungufu sehemu fulani na sehemu fulani. Kwa hiyo kama wamekwenda Cameroon, wamechukua defender. Kwa unajua mimi hofu yangu ni moja tu. Kuna mataifa si mazuri kwetu. Kwa sababu hayo mataifa ile quality hasa kuipata gharama.
Ndio.
Mfano Ivory Coast.
Ndio.
Mfano Cameroon.
Ndio.
Na kuja tena hapa mfano ukija sijui Algeria huko Morocco sijui South Africa, umeona hizi? Kwa sababu kwanza okay, Senegal, Mali mfano Cameroon, Ivory Coast, umeona hizi? Moja ya tatizo kubwa lilokuwa nalo, ndio maana vilabu vyao haviko strong. Vijana wao wengi wanafikiria Ulaya.
Okay.
Ushafahamu mzuri?
Sio kucheza Afrika.
Yani mwenye quality wanafikiria wapi kwenda Ulaya. Na hata mawakala wao wakishaona quality tu inakwenda wapi? Ulaya. Sasa ukiona mchezaji kutoka Cameroon, sijui Ghana, sijui Mali, Senegal anakuja Tanzania huku, basi mawili, mvunje benki na Awe na umri mdogo manake, afu mvunje benki kwanza, kwa sababu hii ni quality.
Mpasuke sana. Ndio.
Ije hapa pia ukubali kuipoteza.
Sawa.
La basi ukachukua grade ambayo ya kubahatisha sana. Mimi nakupa mfano mzuri tu. Ukiangalia katika mataifa nakutajia Congo, Zambia, Ghana, Nigeria, Cameroon, sijui Mali, Senegal. Umekuja katika nchi hii katika asilimia 100 basi 90 wote wamefeli.
Eh?
Au nikutajia Ghana, su Cameroon, su Senegal, sijui Mali, kwa wenye kujua kumbukumbu na historia ya mpira nchi hii, wengi wamefeli. Lakini kuna mataifa hapa nikikwambia asilimia kubwa wamefaulu. Mfano Zambia, Congo katika nchi hii toka enzi hiyo nikikwambia, nakumbuka toka enzi ya kina Pichu Mkongo, Patrick Katalai wanakuja hapa nchi hii hawajafeli.
Kongo. Katalai. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sema mzuri, kuanzia makocha mpaka wachezaji.
Nakupata. Ndio.
Yaani kama kufeli, yani ndo alionekana amefeli, ila umri wake ulimpa mkono ni Molinga. Lakini kafunga goli 12 kwa Yanga. Ushafahamu vizuri?
Ah, nakupata, nakupata, nakupata.
Unaona vizuri hapo? Njoo Zambia pia. Katika nchi hii Mzambia pekee ambaye nakumbuka mimi ndio nimeona amefeli, Mzambia pekee katika nchi hii alikuwa huyu nani huyu? Alikuwa anaitwa mkata umeme wa Yanga huyu. Akaitwa nani huyu?
Justin Zulu.
Zulu.
Mkata umeme Justin ambaye hakufanya vizuri.
Huyo ndo pekee ambaye nilimuona akufanya vizuri. Lakini Wazambia wote walikuja hapa. Kina Mwape ule alikuwa mtu mzima, lakini tuona shughuli yake. Chirwa, ukija kule Simba kuna Chama na kuna nani huyu midfield yule aliondoka wa Simba, anaitwa nani ule kushoto ule Bwalia.
Bwalya.
Ushafahamu vizuri? Yaani nakupa mifano ambayo ni mizuri tu, ipo hai tu, kwamba kumbe sisi kuna mataifa hapa tukienda hayafeli katika nchi yetu, Kongo, Zambia.
Ambayo iko hai. Sawa sawa.
Lakini mataifa mengine tukienda tunabahatisha.
Sawa sawa.
Kwa sababu gani tunabahatisha? Kiasi chetu
Cha fedha.
kupata umri mdogo na yenye quality ya maana ni mtihani.
Na okay.
Lakini kuna mataifa ukienda hii dola 100,000 yako ukiingia Kongo pale unaweza ukazoa watano, afu quality ya maana. Ndio nakupa mfano hapa.
Sawa sawa.
Tazama Wakongomani wote waliokuja katika nchi ambao wamecheza ligi kuu nchi hii hawajafeli.
Kwa sababu tunaendana nao.
Ndio na Wazambia hawajafeli, lakini hapa Wagana hapa wangapi wamefeli?
Wengi wanacheza kidogo na
Wakameruni wangapi wamefeli?
kweli unachosema.
Wa Nigeria wangapi wamefeli? Si umeelewa vizuri?
Na kupata vizuri kabisa.
Kwa hiyo viongozi wanaosajili wanatakiwa tulize akili. Kuna wakati mwatakiwa muwe kama akili. Unajua wazungu wana akili moja. Wakishaona taifa, mfano kama sasa hivi Wajerumani wana kitu kimoja. Wanaingia sana Uingereza kwenye academies, wanaokota sana wachezaji na Dortmund mfano wayo imechukua Sancho, wamemkuza pale. Wakati Sancho anawasha moto, Bellingham wamemchukua pale, na wote hao Bellingham yuko Madrid, Sancho karudi United.
Ndio.
Washagundua kwamba sasa hivi kumbe tuna element fulani nchi fulani.
Ukienda pale wana perform.
Wanang'ang'ania huko huko, Yaani hata kubahatisha. Ndio maana scouting. Kwa hiyo scouting yetu ambayo inafanikiwa kwa 100% ni nchi fulani, Kongo, Zambia.
Kongo, Zambia.
Kwa hiyo itakiwa nguvu kubwa ya usajili wetu uwekwe huko.
Pale pale tunapofanikiwa.
Huku kwingine huko ni mbwembwe tu, sio Kameruni, sio wapi. Mimi nakwambia kweli ni mbwembwe tu. Yaani hizi ni mbwembwe tu, mradi kuonekana mtu kutoka Kameruni. Simaanishi kwamba wanafeli sana ila au asiende, ila katika 100% unakuta akafaulu labda akafaulu kwa 10% tu, 90 nzima ikawa ni mtihani.
Au asiende.
Lakini Kongo katika 100% unakuta wanafaulu 90, 10 ndio mtihani. Sasa ipi sehemu nzuri hapo? Ya 90 au ya 10?
Bora ya 90.
Kwa maana yangu ni hicho tu.
Sasa huo ulikuwa ni upande wa Simba Sports Club. Tukirejea kwa Yanga. Yanga ambao wamechukua kila kitu na mpaka wamefika fainali ya michuano ya kombe la shirikisho. Ameondoka Faisal Salum Toto. Lakini pia Yanga kila siku kupitia afisa habari, baadhi ya viongozi wake ni ujio wa namba 6. Kwamba Yanga walipata sana pigo, pengo kubwa kuondoka kwa Faisal. Kwako.
Unajua kwa maana gani nasema pengo? Faisal alikuwa ni mchezaji muhimu kwa Yanga.
Okay.
Umuhimu wake kwanza alikuwa anacheza, yani anaanza kwenye kikosi cha kwanza. Alafu kuna kashaamua mpaka zile mechi ngumu. Kuna baadhi ya mechi ambazo zinahitaji matokeo, Faisal alikuwa anaziamua. Kwa hiyo kuondoka kwa mchezaji kama huyo ni pengo kubwa sana. Japo pengo lake alikuonekana pale alipopumzika. Yanga walizidi kufanya vizuri zaidi. Shamba mzuri, lakini Namaanisha katika ule upana wa kikosi. Shamba mzuri eh? Kwa pengo inakuwa upana wa kikosi. Sababu mwanzo ulikuwa na option, mfano una Aziz Ki afu una Faisal. Afu unafika pindi sasa unabaki na Aziz Ki tu. Shamba mzuri eh? Faisal hayupo. Na ikumbuke Faisal alikuwa ni mchezaji wa ndani. Kwa hiyo na upengo kubwa ni kuipata quality kama Faisal ya ndani pia ni mtihani. Kwa hiyo itakugharimu sasa ukaipate quality kama Faisal ukaitafutia tena nje. Umeona gharama zake hapo na pengo lake hapo.
Naziona. Naiona.
Lakini kama ya ndani afu ina quality kama Faisal inaondoka, lazima pia kidogo ikuchanganye.
Sawa sawa.
Ila kitimu sasa ukija hauwezi kusema kwamba Yanga yani Faisal kaacha pengo kitimu, kwa sababu Yanga ametuonesha wameweza kutetea ubingwa wao wa ligi. Ikiwa Faisal aliondoka mwezi wa kwanza, aliondoka wa kwanza.
Hayupo. Ndio.
Kwa miezi sita yote ile Yanga walitetea ubingwa wa ligi, waliingia finali shirikisho, walichukua kombe la FA, Faisal akiwa hayupo.
Ndio.
Kitimu wameonyesha kwamba yes, as a team wamecheza, wameplay part yao vizuri. Yes, ukija katika ile upana wa kikosi,
Mfumo. Mfumo sasa.
acha mfumo, yani as a team wameplay part yao. Upana sasa wa kikosi, yaani kwa mwalimu unakaa sasa na huna pressure.
Ndio.
Akiwa Aziz Ki najua hapa na Faisal Toto, akiwa Faisal najua hapa na Aziz Ki, ile kidogo kuna pengo kubwa, na kuja kuipata nafasi kama ile tena mchezaji kama yule Faisal kwa ndani ni mtihani mkubwa. Ila kwa nje inawezekana. Sasa itakuwa ni gharama zingine, sababu mwanzo ilikuwa ni urahisi, sababu ni mchezaji wa ndani, na ndani kuna nafasi nyingi za wachezaji wa ndani, afu ana quality ambayo inafanya wachezaji wa nje ilikuwa ni hapa.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini kwa hiyo pengo lake ni kuipoteza tu quality ya ndani ambayo ilikuwa inaweza kukupa kama wanachokupa zile quality za nje.
Sawa. Inatajwa pia kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele. Akiondoka huyu, Yanga itafanya vizuri?
Na kwa nini aondoke? Mimi hapo ndo mimi ndo hapo na yani hapo kwa nini aondoke? Unajua mtu atakwambia hela nyingi inawekwa. Hela nyingi inawekwa kwa upande upi? Kwa sababu hapo hela nyingi inawekwa ni Yanga ndo watanufaika wao, si ndio? Mfano watambua bana watapewa dola milioni 2. Hiyo ni ya Yanga, sio ya Mayele. Mayele yeye anachokitazama yeye ni mshahara tu. Sio, unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Ina maana sasa ukisema hela nyingi itawekwa, na maana ni tamaa ya Yanga wao wenyewe.
Utakumuuza kwa sababu ana mkataba.
Ehe, kwa sababu ya hela nyingi ile. Na Yanga wenyewe atakuwa nitaona kama hana akili ikiwa unakwenda kumuuza mtu ndo anayekwambia kwenda kumuuza striker ambaye mliaswa kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu sana. Unajua jezi namba 9 toka aondoke Mohamed Hussein Machinga. Jezi namba 9 ikoje kupata mtu sahihi Yanga, unajua hilo? Nakupa hizi za ndani, chukua.
Na hiyo naichukua hiyo kutoka kwa
Jezi namba 9 toka aondoke Mohamed Hussein Machinga. Mohamed Hussein haijai kupata mtu sahihi Yanga, ndio aje kumpata Mayele.
Machinga. Tena mchezaji mgeni kutoka Kongo. Pale uliposema pale Zambia Kongo.
Kutoka Kongo. Yani ilikuwa haina mtu sahihi pale Yanga jezi namba 9.
Sawa sawa.
Ina struggle tu jezi namba 9. Lakini baada ya kuja Mayele kuivaa jezi namba 9 ndo anaitendea haki. Kwa hiyo ina maana ukiangalia jezi namba 9 ilikaa muda mrefu. Alistaafu lini Mohamed Hussein Machinga?
Miaka mingi kidogo.
Ilikaa muda mrefu haikupata mtu sahihi jezi namba 9.
Sawa sawa.
Leo hii mmempata mtu sahihi ambaye ana kila kitu, na kwa plani yenu na malengo yenu ndio quality ambayo tunazitaka hizi katika nchi yetu hii.
Kama bahati.
Kwa nini ukubali iruhusu iondoke? Kisa nini? Mshahara. Kiasi gani anataka?
Kuna matimu yanatajwa yameweka hela kubwa.
Hayo matimu hiyo hela unaweka, sio yani hela ni ya Yanga tu. Ila kwa mchezaji ni mshahara tu tatizo. Kwa hiyo hapo ni kumzuia tu, kukaa naye, kuzungumza naye, mumpe anachokitaka. Ndio football ilivyo.
Sawa sawa.
Yaani wakati wewe unanufaika kwa sababu leo hii Yanga imepata kufika finali tu, mshindi wa pili amepata dola milioni 1, ka bilioni 2 na kitu huko. Umesikia pale kasema pale nani hiyo, rais amesema kwamba kwenye mashindano tu Yanga ameingiza kama bilioni 3.5 huko, si ndio?
Ally Kamwe. Engineer Hersi.
Kwenye mashindano. Ina maana hii ni ile nguvu ya wachezaji. Na nguvu kubwa ukiangalia unaona kabisa kwamba Fiston Kalala Mayele kuna kitu kwamba amekionyesha kikubwa katika haya mashindano yote unayoyaona. Sasa unashindwa nini kukaa naye mtu kama huyu anayekupa mafanikio, kuzungumza naye ukampa kile anachokitaka? Ndio kilichobaki hapo. Hapo ni kumboreshea tu mshahara wake.
Sawa sawa.
Wazungu hapo wasubiri tena. Wazungu wakati wewe unawasha moto tena, huu ni mtihani, hapo hapo wanakuwahi pap, wanakupiga tena mshahara mkubwa baada ya kupumzika. Hutaki ofa yoyote wewe.
Sawa sawa.
Mfano mmoja nikupe tu, Mohamed Salah anakuja Liverpool mwaka 2017.
Sawa sawa.
Kuja paka pale mshahara wake ulikuwa ni Pound 75,000 kwa wiki. Lakini kuna option kama ataonesha kiwango kizuri wa kuongezewa, kuboreshewa maslahi yake. Salah msimu ule wa kwanza tu anaingia top 3 kwenye matuzo makubwa makubwa huko duniani, bado ndio huko mchezaji bora wa Ulaya huko, wakaona hii adhina hii tukiacha tu hii wanakuja wamba hapa na mishahara 300,000 hapa pale pale, wakamchukua wakamtoa 75 mpaka paundi 200,000. Ba! Umeona maana yake hiyo? Hiyo maana yake kwamba huyu mtu kwanza ana mkataba na sisi na tayari tushamboreshea mshahara wake.
Afu kitu muhimu.
Kwa kilichobaki kwa Yanga, Yanga wana option kubwa cha kwanza. Kwanza wanalinga, wana mkataba na Mayele.
Ndio.
Na maana haondoki bure mpaka mtu mje umnunue.
Mkae mezani mzungumze.
Ehe. Na asikwambie mtu mshahara mkubwa wa Mayele, mimi kuna dili nimelipita, yani nimeliona la Mayele. Mshahara mkubwa ambao anatakiwa kupata, nakupa za ndani hiyo.
Hizo za ndani hizo.
Kuna klabu ipo moja hivi kutoka kwa Qatar huko. Imetaka kumpa dola 25,000 mwaka milioni 50 kwa mwezi. Kwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili walimpa dola 35,000. Ushafahamu vizuri?
Ndio.
Wakala wake akataka dola 100,000. Ushafahamu vizuri?
Ndio.
Yaani ni sawa kwa mwaka kama bilioni 2 na kitu huko kwa mwaka. Ile klabu imesema mchezaji kutoka kwenye ligi ya Tanzania kupewa mshahara huu ni aghlab sana, ni ngumu sana. Mpaka kwanza utushawishi tuone tuweze kupewa mshahara kama huu. Kuna maana hapo ukiangalia kwa kitu kama hicho kwamba Yanga bado ana option. Ukiangalia umri wa Mayele, sio bwana japokuwa ni Mkongomani, lakini kwa umri wake tu miaka 28 na kwa jinsi alivyoonyesha na watu wanavyomuendo mashabiki, wanavyomsupport mashabiki, ukimboreshea mshahara wake tu, yeye mwenyewe akubali kuondoka.
Hapa.
Akubali kuondoka. Kwa issue kubwa ni hapo tu. Kwa hiyo unapojinasibu ni klabu kubwa, na unaposema bajeti yangu ni bilioni 20 kwa mwaka unayofuata, moja wapo ni kuboreshea pia wale nyota yako mishahara yao tu basi.
Muhimu. Wabaki.
Kwa mimi akiondoka Mayele kwenda Yanga, mimi Yanga nitaona pumbavu. Na pia bado nitaona kama klabu ndogo tu dunia.
Sawa. Umemaliza kila kitu. Simba umemaliza, lakini pia Yanga umemaliza. Ricardo, kwa kumalizia, mwanafamilia wa Wasafi, namuona Diamond Platnumz huyo hapa. Mlifanya vizuri sana katika ile ilikuwa paredi ya pili pale. Diamond aliperform na alivaa kwa mara ya kwanza jezi ya Yanga Afrika kutoka Simba Sports. Vipi? Kuna yoyote ile tuwatarajie kuwaona kwenye tamasha kubwa la wiki ya mwananchi?
Sasa huko uwanja huo mimi sio wangu.
Za ndani.
Diamond ana management yake.
Okay.
Unajua uzuri kitu kimoja, unajua uzuri ya watu wengi wanafeli sehemu moja. Wanafeli kwamba unapata ukaribu na mtu kutaka kujua, yani mfano wa mimi leo nipo Wasafi Media. Pia na nipo WCB Wasafi kule.
Ndio.
Kule kama manager pia kuna wasanii na wasimamia.
Ndio.
Lakini sikubahatika kumsimamia Diamond Platnumz sababu ana uongozi wake.
Okay. Sawa.
Kwa mara nyingi natakiwa uishi kwa mipaka.
Okay.
Shaba mzuri eh?
Ndio.
Kwa mimi naishi kwa mipaka.
Sawa.
Hayo yake huwa siyafahamu.
Kabisa.
Labda nishirikishe. Kwa siya kukaa naye sikusikia.
Ndio.
Lakini naamini kwa kuwa aliweza kuperform pale Jangwani, basi atashindaje kuperform kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Za ndani hauna hizo lakini?
Ndio nikakwambia odoti tu. Kama aliweza kuperform pale Jangwani, pale Jangwani.
Na akavaa jezi ya Yanga.
Msikiti huu hapa. Akakaa tumbo wazi, akaperform pale. Atashindwaje kuperform siku ya wananchi? Ndio siku kubwa kabisa duniani mpaka naweza kusema hivyo.
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi unajua ukiangalia sasa hivi Watanzania wengi wako nje.
Ndio.
Wanafuatilia sana ligi yao ya nyumbani sana. Mimi nimekuwa South Africa, nimeona sio South tu, Dubai ukienda, Qatar nimekwenda, watu wanafuatilia sana ligi yao ya nyumbani. Na ndio maana hata vilabu sasa hivi vimekuwa vinaona sana wachezaji huku. Ilikuwa ngumu zamani. Kwa maana upana siku ya wananchi ndio inakuwa ni zaidi sasa. Kila aliyekuwa mwana Yanga ambaye yupo nje anatamani kuiona siku yake ile. Shafa mzuri, wiki ya wananchi.
Wiki ya mwananchi.
Kwa sasa ikiwa uliweza kuperform Jangwani, utashindwaje siku kama hii ambayo kila mwananchi ambaye yupo duniani kote atamani aione? Lazima utamani kuperform. Kwa hiyo naamini kama kweli atazungumza na viongozi wa Yanga wakakaa naye wakapatana kimaslahi, hawatamuona pale wananchi.
Bwana, mimi nikushukuru sana bwana.
Shukrani sana.
Asante sana bwana.
Thank you so much.
Bila shaka utakuwa umeenjoy kile ambacho amekizungumza ndugu yangu hapa Ricardo Momo kutoka hapa Wasafi Media, na sisi pia tumefurahi sana Manara TV. Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe, na hii ni Manara TV. Asante na wakati mwingine.